Habari za mchana ndugu wanafunzi wangu, naamini hamjambo na mnaendelea na maandalizi ya kusoma kama kawaida. Karibuni katika kipindi ambapo leo tutajifunza nursing care of patient with hepatic coma. Hii ni session 24 na ipo katika moduli ya care of patient with medical condition. So today we are going to discuss or we are going to see the nursing care of patient with hepatic coma. As usual, we have some few running tasks which you are supposed to be able to know at the end of these sessions. One, you are supposed to define hepatic coma, explain the causes of hepatic coma, explain pathophysiology of hepatic coma, explain clinical manifestation of hepatic coma, state diagnostic measure of hepatic coma, describe complications of hepatic coma, and lastly, give care to a patient with the hepatic coma. So those are the key learning tasks which are supposed to accomplish at the end of this session. Before proceeding, let us see the meaning of two terms, hepatic and a coma. When you say hepatic, hepatic related to the liver, hepatic related to the liver tukimaanisha ini. Na coma is a prolonged state of a deep unconsciousness caused especially by severe injury or illness. Coma ni ile hali mtu anakuwa katika hali ya deep unconsciousness, inawezekana amepata severe injury au amepata illness, maybe amepata severe head injury au amepata severe illness, infections na kadhalika. So hepatic related to the liver na coma ni state of deep unconsciousness caused by injury or illness. So let us define what is hepatic coma. Hepatic coma is defined as neurological syndromes that develop as a complication of chronic liver disease. It is a neurological syndromes that develop as a complication of chronic liver disease. Naposema neurological syndromes ni kwamba inahusu masuala ya nervous systems au mambo ya neurons. Na hii hepatic coma is advanced stage of hepatic encephalopathy. Advanced stage of hepatic encephalopathy. Na unaposema encephalopathy tunamaanisha nini? Encephalopathy ni maana yake ni diseased or damage of the brain. Ugonjwa ambao umekwenda ukaenda katika brain, ukadamage brain na mtu akashindwa kufanya kazi kama inavyotakiwa kwa ajili ya nini? Ya brain damage. So hepatic coma ni advanced stage ya nini? Ya hepatic encephalopathy. How does it occur? Usually hepatic coma occurs in patient with liver cirrhosis na inasababishwa na cerebral ammonia intoxication. Tutakuja kuona baadaye katika pathophysiology tunaposema ammonia maana yake ni nini. Tutakuja kuona kwenye pathology, nitaelezea baadaye vizuri. But hepatic coma is a neurological syndrome that develop as a complication of chronic liver disease. Causes and risk factor of hepatic coma. There are various causes of hepatic coma, but usually is caused by rising ammonia level in the blood, I mean the body. Rising ammonia level in the body. What happens mpaka ammonia ina rise katika body? Ni kwamba ammonia ni end product ya protein metabolism. Mtu anapokula chakula chenye protein, kile chakula kitasagwa au kitachakatwa, kitakuwa katika hali ya kitasagwa, kitakuwa katika ammonia. Nasema ni end product ya protein metabolism. Ni kwamba unapokula chakula cha protein, ammonia ni end product ya protein metabolism ambapo inatakiwa ibadilishwe katika nini? Katika urea, na inapokuwa urea inatolewa nini nje. Sasa ni kwamba mtu mwenye hepatic coma ni kwamba ile ammonia imejaa katika mwili, imeshindwa kubadilishwa kuwa urea na kutolewa nje katika mwili kama mkojo au kinyesi. Matokeo yake anapata high ammonia level na inakuja kusababisha nini? Hepatic coma. So cause mojawapo ni liver cirrhosis ambayo tuliona katika sessions zilizopita kwamba liver linapata shida, linapata scar, linapata kidonda na linapata kovu, na mwisho wa siku linashindwa kufanya kazi, lina fail. But also excessive protein intake, akila vyakula vingi vyenye protein. Pia sepsis infections inaweza ikaenda ikaharibu liver, liver likashindwa kumetabolize ammonia na likasababisha ammonia level ikawa nyingi katika mwili. Also constipations or gastrointestinal hemorrhage, ambapo mtu anaweza kupata constipation au akapata hii hemorrhage kwenye utumbo ambayo ikasababisha nini? Accumulation of nitrogenous body wastes ambazo zinapaswa zitolewe nje. Kwa hiyo mtu anapata constipation, anapata choo au anapata bleeding katika GI, alafu badala ya kile kinyesi au uchafu kutoka nje as a body waste kinabaki na kinasababisha nini? Ammonia inaongezeka na kinaweza kusababisha nini?
Mtu kupata hepatic coma. But also bacteria action on protein and urea to form ammonia. Tumboni kuna some bacteria ambazo zina digest vyakula na vinasaidia kutengeneza ammonia. Hii ammonia baadaye ibadilishwe iwe nini? Urea, na itolewe nje kama as a waste product. So some bacteria wanaweza wakawa wengi wakashindwa kufanya, I mean, wakawa wengi katika tumbo na wakasababisha urea ikawa nini? Ikawa nyingi. So those are the main causes and risk factor of hepatic coma. Liver cirrhosis, excessive protein intake, sepsis, constipation or GI hemorrhage, pamoja na bacteria action on protein on urea to form ammonia. Sasa tuone pathophysiology ya hepatic coma. Kama tulivyosema pale kwamba main causes ni accumulation of ammonia in the body. Sasa why ammonia accumulates? Ammonia ina accumulate kwa sababu ya liver linakuwa limeharibika na linafeli kudetoxify. Kudetoxify ni kutoa toxic, na ina convert ammonia to urea, ambapo inatakiwa itoke nje as a body waste. Sasa unapokula chakula cha protein, kile chakula cha protein kinachakatwa, kinabadilishwa, kinakuwa urea, I mean kinakuwa ammonia. Ile ammonia lazima iende katika liver iwe detoxified, yani iondolewe sumu na ibadilishwe kuwa nini? Urea. Na hiyo urea inatakiwa itoke nini katika mwili kwa njia ya mkojo, njia ya kinyesi, kwa sababu urea nini ni sumu. Sasa inapokuwa liver limefail, ili limefeli kuchakata au kubadilisha ammonia kwa urea, sasa ile ammonia itaenda katika mfumo wa damu na itakuwa absorbed katika GI tract na itakwenda katika kidney na muscle cells, na mwisho wa siku ile ammonia itakwenda katika brain na kusababisha brain dysfunctions na damage ya brain na kusababisha kitu kinachoitwa nini? Hepatic encephalopathy. Hence mtu anapata nini? Hepatic coma. So pia sometimes kuna vitu ambavyo vingine vinaweza vika increase serum ammonia level na kwa hivyo vinaweza vika precipitate au vikamsababisha mtu nini apate nini? Hepatic encephalopathy. Kwa ujumla kitu kinachosababisha hepatic coma ni kwamba mtu anakuwa na kiwango kikubwa sana cha ammonia katika nini? Katika damu. Ammonia ni end product ya protein nini? Metabolism. Ile ammonia inakwenda katika liver, inakuwa detoxified, yani inatolewa ile sumu na inabadilishwa kuwa nini? Inakuwa urea. Na mwisho wa siku ile urea inatolewa nje katika kinyesi cha binadamu au katika mkojo as waste product. But liver likifeli, ini likifeli kubadilisha ile ammonia kwa urea, ile ammonia itakwenda katika blood stream na itakuwa absorbed, itakwenda katika nini? Katika brain na kusababisha nini? Madhara. Ndio maana tunasema nini? Hepatic coma au hepatic nini? Encephalopathy. Sasa tuone signs and symptoms or clinical manifestation of hepatic coma. Sasa hizi dalili zinatofautiana kutegemea na nini? Na severity of neurological involvement. Dalili zinatofautiana kulingana na nini? Na severity na mgonjwa yupo katika hatua ipi, lakini all in all zipo katika hatua kuu nne. Hizi dalili za mgonjwa mwenye hepatic coma zipo katika nini? Katika hatua kuu nne. Hatua ya kwanza inaitwa prodromal stage. Hatua ya kwanza ya hepatic encephalopathy inaitwa prodromal stage. Prodromal stage ni hatua ambapo tayari mtu anaanza kuonyesha dalili na anaonyesha dalili za mwanzo na kule ugonjwa unaanza kuonekana kwa karibu. Dalili za mwanzo tutakuja kuziona baadaye ni zipi hizo. Anaanza kuonyesha dalili za mwanzo kabla ya kuonekana nini ugonjwa. Hatua ya pili ni impending stage. Impending stage sasa hapa ni dalili zinataka kuanza nini kuonekana. Dalili zinataka kuonekana. Hatua tunaitwa nini? Stuporous stage. Stuporous stage ni ile hatua ambapo mtu anakuwa dull, ile sense ya kusense inakuwa suspended. Chukulia mfano mtu ambaye amekunywa pombe mpaka akalewa akalala chini, hata ukimtikisa hawezi kunini kutikisika, yupo kwenye nini? Kwenye stupor nini stage. Ni kwamba zile sense au uwezo wa kusense unakuwa ni suspended. Na hatua ya nne ambayo ni ya mwisho ni comatose stage, mtu anakwenda nini katika coma, deep unconsciousness. So hepatic encephalopathy katika stage nne, ya kwanza prodromal stage, ya pili impending stage, ya tatu ni stupor stage na ya nne ni comatose stage. Hebu tuende tuone hizo hatua moja baada ya nyingine na dalili zake. Hatua ya kwanza ambayo tumesema ni prodromal stage. Hii ni period between initial symptoms and the appearance of disease.
In other symptoms usually hizi zinakuwa overlooked kwa sababu unashindwa kuelewa ni nini ambacho mgonjwa hichi anacho, lakini unaona kutoka kuna some slight changes katika personality. Kwa mfano, anakuwa disoriented, anakuwa anasahau vitu, anakuwa na slurred speech, yani anashindwa kuongea maneno yakatamkika vizuri, anapata insomnia, anapata slight nini tremor. Kwa hiyo prodromal stage ni kwamba anakuwa na dalili ambazo unashindwa kuzianalyze. Huyu mtu mbone yuko disoriented, anakuwa na sahau sahau, anakuwa na slurred speech, ana insomnia, ana slight tremor. So hiyo hatua ya kwanza nini? Prodromal stage, ambapo hizi symptoms mara nyingi zinakuwa nini? Overlooked, kwa sababu mtu anashindwa nini? Kuzianalyze. Hatua ya pili ambayo inaitwa impending stage, kwamba sasa dalili zinaanza kuonekana. Sasa huyu mtu anaanza kupata nini? Tremors. Tremors, anapata kitu kinachoitwa nini? Asterixis. What is asterixis? Asterixis ni kwamba anapata tremors. Ukimnyanyua hivi mikono unaona mikono inakuwa hivi. Extensions and flexions of the nini wrist and the fingers when wrist are held out straight and hands flexed upward. Ukimnyanyua mikono namna hivi, yeye anakuwa yuko hivi. Pia katika hii impending stage anapata drowsiness, anapata disorientation, lethargy, mood swings and apraxia. Apraxia ni kwamba anashindwa kufanya vitu ambavyo anaweza kufanya kama kawaida. Kwa mfano, hawezi kufunga kiatu, kamba ya kiatu, hawezi kufunga nini kifungo nini cha shati. Hiyo ndio impending stage, stage namba 2 ya hepatic encephalopathy, ambapo dalili zinaanza kufanya nini, kuanza kuonekana. Lakini dalili kubwa ni asterixis, ambapo mtu anapata irregular extension and flexions of the wrist and the fingers when the wrist are held out straight and the hands flexed upward. Ukimnyanyua mikono namna hivi, unaona anafanya hivi, anashindwa kunyanyua mikono zaidi. Kuna picha inayokuja hapa sasa inayokuja inakuonyesha kabisa. Angalia huyo mtu amenyanyua mikono, lakini mikono yake imekuwa iko hivi, yuko flabby. Hiyo ndio nini? Asterixis. Hatua ya tatu ni stupor stage. Sasa hii mtu ile sense of sensibility imekuwa completely suspended. Ni kama mtu ambaye amekunywa pombe, amelewa kabisa, amekunywa sijui makeivanti, sijui makonyagi, sijui mbege, sijui kitu gani gani kule, amelewa kabisa, totally nini, completely nini, intoxicated. Sasa hii katika hatua ya tatu hii stupor stage, patient is difficult to arouse, hawezi kuamka, most of the time amelala, alafu anakuwa confused na anakuwa na incoherent speech, anashindwa kuongea maneno yanayoeleweka, aunganishe sentensi ukaanza kuelewa. So hatua ya tatu stupor stage ni mgonjwa most of the time amekuwa nini, amelala. Hatua ya nne kama tulivyosema pale ni comatose nini stage. Sasa hii ni prolonged state of deep nini unconsciousness. Mgonjwa amelala kabisa pale pale, alafu anakuwa na positive Babinski sign. Positive Babinski sign ni kwamba akiwa amelala mgonjwa, mguu wake ukichukua kitu kamtekenya namna hii, kile kidole gumba kitaingia ndani, alafu vidole vingine hivi vinakuwa nini, fanned out. Mguu wake uko namna hivi, ukitekenya hapa hivi kwa kitu hiki, kidole gumba, kidole kikubwa cha mguu kitaingia ndani, alafu vidole vingine vitakuwa fenced out. Pia utasikia harufu fulani hivi kama tamtamu hivi au kama harufu ya viungo viungo vya chakula, na mgonjwa anakuwa yuko coma na harespondi katika nini, katika painful stimuli. Umchome sindano, umfinye, umfanye nini, hawezi kurespond. Hiyo ndio hatua ya nne ya hepatic encephalopathy ambayo inaitwa nini, comatose stage. Patient may not respond to any painful stimuli. Okay, let us see diagnosis measure of hepatic coma. There are various measures or various ways you can diagnose this hepatic coma. You can diagnose through history taking. For example, the patient is engaged in excessive alcohol intake or has had hepatitis or liver disease previously. Also, you can measure arterial ammonia level. Unachukua blood, unapima kiasi cha ammonia katika mwili, but kuna some features anaweza kazionyesha, kwa mfano jaundice, bleeding esophageal varices, yani ana bleed ndani kwa ndani na kadhalika. Lakini pia kama uko katika setting nzuri, unaweza ukafanya arterial blood gas, ambapo unaangalia huyu mgonjwa kama ana respiratory alkalosis ambayo inasababishwa nini na hyperventilation. But unaweza ukafanya EEG, liver function test, ultrasonography, CT scans, MRI na kadhalika, basic depending with the setting or institutions ambapo wewe upo. Care of the patient with hepatic coma.
So cha msingi hapa ni kuelewa underlying liver disease, ni kwamba hili tatizo limesababishwa na nini. But all in all, katika care, kitu cha kwanza lazima uassess ile symptoms za hii shida, kwa mfano mental changes and motor disturbance. Tuliona pale katika ile hatua ya kwanza ile ni kwamba sometimes symptoms zinakuwa subtle, ni kwamba unashindwa kuzielewa kwamba hii tatizo ni nini. Kwa hiyo hapo natakiwa katika care lazima uanze kuangalia zile early signs and symptoms, anaweza kazionyesha, kwa mfano mental change and motor disturbance. But also katika diet tutakiwa tumpe nini? Low protein diet. Tumesema kwamba protein diet inakuwa inachakatwa, inasababisha, inaleta nini? Ammonia. Ile ammonia inashindwa kuwa converted kwenye urea na kutolewa nje. Kwa hiyo unapompa chakula chenye protein nyingi unazidi kumuongezea matatizo zaidi. So low protein diet, or you can restrict protein intake kwa kipimo ambacho unaona kwamba hii kipimo kinaweza kikamfaa mtu, anapata protein kidogo sana, lakini vyakula vingine anapata kama kawaida. Angalia electrolyte imbalance kwa kufanya intake and output, kuangalia kama iko dehydrated, lakini pia kuna matibabu ambayo unaweza uka reduce kiasi cha ammonia katika blood. Kwa mfano wengine wanatumia nini, dawa inaitwa nini, neomycin. Neomycin hii ina suppress bacterial ammonia productions. Tumeona kule mwanzo katika cause and risk factor tukasema kwamba bacterial actions. Bacterial actions. So unaweza kumpa neomycin antibiotics ikawaua wale bacteria. Kwa hiyo bacteria wakashindwa kutengeneza nini, ammonia ya kutosha. Kumbuka kuna bacteria tumboni ambao wanaishi mle ambao ni normal flora, wanafanya kazi ya kuchakata na change hiyo produce ammonia ambayo ammonia itaenda kubadilika na kwa nini, urea. But also unaweza kumpa dawa akaweza kufanya akapata nini, diarrhea na kureduce protein intake na kureduce nini, blood ammonia level. Again, unaweza ukafanya hemodialysis kama kuna kituo ambacho unaweza ukafanya nini ili kuclear nini toxic blood, ile damu ambayo inakuwa ina high level of ammonia, unaweza ukafanya hemodialysis kuondoa toxic blood na kumwekea damu nyingine. Pia kupunguza vyakula vyenye chakula ili kumaintain nini fluid level. Pia una assess kama tulivyosema pale patient level of consciousness, kwamba mgonjwa anakuwa amechanganyikiwa, kwa hiyo unaangalia je, yuko oriented, yuko disoriented, je, anafanya nini? Kwa hiyo unaangalia level of nini of consciousness na unamsaidia umfanya umorient to time, I mean to patient time and place, ile wanasema PTT, patient time and place, umorient kwamba hapa ni wapi, sasa ni saa ngapi na kinafanyika nini. But also monitor respiratory status, prevent complications za pneumonia infections. Kumbuka huyu mgonjwa anaweza kawa nini deep unconscious, so lazima umfanyie nini suctioning, umfanyie breathing exercise kama inawezekana, asije kapata nini pneumonia au nini lung atelectasis. Na pia monitor neurological movement, unaweza kumpa karatasi kuona kama anaweza kuandika vizuri na kuona kwamba huyu mgonjwa ana progress namna gani vipi. Tumesema pia lazima monitor intake and output na fluid, na balance ya fluid, lakini pia angalia kama ana anemia au kama ana infections uweze kurectify. Mouth care, mgonjwa ni unconscious, kwa hiyo lazima afanye nini? Afanywe mouth wash. Rest, comfort na katika nini atmosphere ambayo iko nini quiet. Discourage stressful exercise, punguza mazoezi au vitu ambavyo vinaweza nini vikamfanya awe stressed. Kwa hiyo fanya kwa kiasi. Lakini pia huyu mgonjwa yuko kwenye coma, so you have to protect eyes, patient eyes from corneal injury by using artificial tears or eye patches. Tunasema kwamba mgonjwa akiwa unconscious, sometimes anaweza kawa macho yamefunguka, na yale macho yamefunguka, ile vapor, I mean ile yale maji katika macho yanachukuliwa na air. Kwa hiyo macho yanakuwa nini makavu, anaweza kupata nini matatizo ya macho kama vile cornea dysfunction na kadhalika. So unaweza kuwa unamwekea maji kidogo kama normal saline hivi, au any kind of dawa ya macho ili kwa nini kufanya yale macho ya nini yawe wet. Also emotional support kwa patient relative. Mgonjwa yupo katika terminal stage, lazima relative waengage, waambie jamani, mgonjwa yupo katika hali kama hii, kwa hiyo kinachotakiwa nini, tuendelee na matibabu na kumuomba nini Mungu. So wape emotional support kwa sababu mgonjwa yupo nini katika terminal stage, hatujui kama atapona au itakuwaje. Na mwisho, you have to teach the patient kama anaweza kuelewa na family. But all in all, niseme kwamba be sure to explain all procedures even if the patient is comatose.
Tunafahamu kwamba sense ya mwisho ya kuwa diminished katika mwili wa binadamu ni hearing. So please engage, involve the patient in each procedure. Inform the patient about nini procedure. Kila procedure unataka kuifanya mwelezee ili nini gain cooperation. That's all about care of patient with the hepatic coma or hepatic encephalopathy. Kikubwa tu hapa, elewa definitions, elewa umuhimu wa ammonia, elewa zile stage nne za hepatic coma na elewa hiyo nursing care. Kwa hiyo elewa definition ya hepatic coma, hepatic encephalopathy, elewa ammonia inasababishaje mtu anapata hepatic encephalopathy. Ni kwamba mwili unashindwa kuchakata ile ammonia. Ammonia ni end product ya protein metabolism. Ile ammonia lazima ibadilishwe kuwa urea, itoke nje kama as waste product. Sasa unakuta ini ambayo liko responsible to convert ammonia to urea, ni kwamba linashindwa convert na detoxify ile ammonia kwa urea. As a result, ile ammonia ina accumulate katika mwili wa binadamu na inachoka katika blood stream na kwenda katika brain na kusababisha nini? Encephalopathy. Elewa hizo stages nne za hepatic encephalopathy na uelewe nursing care patient ya hepatic encephalopathy. That's all about my presentations. Thank you very much for your listening. Next sessions we are going to discuss about renal failure. Stay engaged. That's all. All the best. Siku njema.